Wizara ya Afya imetoa taarifa kuhusu mwenendo wa UVIKO 19 katika kipindi cha kuanzia Mei 5 hadi tarehe 3 mwezi huu. Inaonyesha kuwa katika kipindi hicho kimekuwa na maambukizi mapya 161 ikilinganishwa na maambukizi 68 kwa kipindi cha kuanzia Aprili 2 hadi Mei 4 mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mganga mkuu wa serikali Dr. Aifelo Sichwale, ongezeko hilo ni sawa na asilimia 137 na kwamba katika kipindi cha miezi miwili mfululizo kati ya Aprili hadi sasa hakuna kifo kilichoripotiwa. Wagonjwa waliothibitishwa kuambukizwa UVIKO 19 kati ya Mei 5 na tarehe 3 mwezi huu wanatoka mikoa ya Dar es Salaam 130, Arusha 10, Mwanza 5, Shinyanga 4, Mtwara 3, Dodoma 2, Mara 2, Morogoro 1, Simiyu 1, Katavi 1, Kilimanjaro 1 na Mbeya 1. Hivyo ndivyo vilikuwa visa 130 vya maambukizi mapya ya UVIKO 19 ambao ripoti hiyo imetolewa na Daktari Aifelo Singwale. Ni kujuza tu hii ni Ayoma TV ili kupata taarifa zote usiache kutembea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow Ayoma TV, lakini vile vile usiache kutembelea katika YouTube channel yetu kwa kusubscribe ili kupata update zote zenye ukweli na uhakika. Chao.